Maisha ya vumbi, wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi, jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumvi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Yeah. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi ni kodoro, nimechalala. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, asubuhi mpaka jioni.
Rafiki, salama kabisa.
Vipi bwana? Naona umekuja.
Nilikuja kuulizia kuhusu ile mpango yako. Maana nilikuwa nasikilizia simu yako. Naona kimya.
Nilikuwa nimejiegesha ndani kidogo. Kwa msubiri mama mtu yupo hapo kati kwenye shughuli hapo.
Naona watu wengi alafu inapita
Nifunge hapa tuelekee kwa bwana nyumba, au sio?
Haina tatizo rafiki.
Bwana. Kwema lakini.
Salama kabisa, mimi nataka kabisa nipate boma sana.
Okay. Basi sawa, tunaweza tukaenda au?
Haina tatizo.
Jala. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi, kutwa nzima sina hela. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi.
Ina maana unioni?
Inawezekana nikiwa nimekuona, lakini mambo mengi mzee wangu.
Unakuja hivi mimi nakuona. Unataka kuingia ndani mwako humo, mimi nakuona vizuri na unioni. Acheni dharau.
Basi sawa, nisamee mimi.
Haya, wewe jamaa yuko wapi?
Ah, mimi aliniletea tu kule funguo. Mimi nikahisi labda karudi nyumbani.
Kakuachia kodi yangu.
Hapana.
Jamani, mimi sitaki kelele na mtu. Nipeni kodi yangu, mimi sitaki kelele na nyinyi kabisa. Sitaki kabisa makelele sitaki jamani.
Sasa mimi nikuulize kitu baba. Kwani mimi ndio umenipangisha?
Wewe unaishi wapi?
Nakaa hapa.
Sasa kama unakaa hapa ina maana usijue wewe na mume wako mnapanga nini humu ndani?
Si nimewekwa. Mimi hapa nimehifadhiwa. Kwa hiyo habari za kodi mtafute muhusika.
Kwa huwezi mkajadiliana huko kwamba bwana hela baba mwenye nyumba hii hapa na akija utampa. Nikitoa mguu wangu hapa, trip nitakao kuja. Mnatoa vitu vyenu ndio mkataba umekwisha.
Hivi mzee una wazimu? Nguvu zinafanya kazi? Yaani ukiniambia hivyo nikuogope au kitu gani? Nimeshakwambia msubiri mhusika mwenyewe uje umwambie. Mimi unaniambia inahusiana nini na mimi? Baba wewe, hiki hapa tukiona. Mtizame vizuri. Tuangaliane vizuri. Umekiona hichi chuma?
Unasemaje wewe?
Tuangaliane vizuri, umeniona? Umeniona nimekuona.
Haya, nyanyuka sasa. Kwako.
Hapa ndio kwangu. We.
Naomba nisikilize kwa makini.
Mwambie na huyo mbuzi mwenzio yule.
Na
Kama nakupa kiburi kwamba hapa baba mwenye nyumba umjui, ndio mimi baba mwenye nyumba. Kwa hiyo nikiendelea kukaa kuakalia kimya, mtaendelea kuzaliana hapa. Mtazana maraisi hapa. Sasa ujue utakao kuja nao sasa hivi ni kuhama na kuondoka, na kodi yangu lazima mlipe. Mwambie na mbuzi mwenzio.
Kwenda babu, usitutishe mtu mzima ovyo wewe, miwani kama kobe. Akuogope nani? Wewe siku kakaangu, huyu mume wangu na nitazaa kama mbuzi. Bwege mtizame.
Vipi, mbona kwangu usiku?
Mzee wangu, unajua toka mida ile nilimpeleka yule Masai kumuonyesha kile chumba, nikasema baadaye baadaye nitarudi, sasa nimerudi kwa ajili ya yale mazingira yetu. Mazingira gani? Si yale ya ganji mzee wangu.
Yaani nikupe janji wewe. Wewe kudai miezi mingapi?
Mimi mzee.
Wewe tumia akili wewe. Wewe huna akili wewe. Yaani mimi unakudai miezi iliyopita kule mingi tu. Umeleta mpangaji, unataka tena wewe janji mle mle.
Hiyo chai nyumbani hali ngumu kweli.
Wewe nikishakupa mimi ile nini?
Yaani sipati hata maji kidogo.
Ah, hapana kwa kweli. Kiendacho kwa mganga akirudi.
Basi mimi nilifanya vile nikajua nitapata kidogo.
Mbona niache, niondoka bana, nipumzike mimi bana. Sitaki kelele.
Ah, sawa, si tutakoroga hata uji.
Mimi siwezi kukupa hela ganji wewe, chumba cha kwangu.
Mpangaji wewe wa kwangu.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru.
Si ndio mbaya hiyo? Yaani mimi nikupangishe tena bado nikupe ganji mimi wewe. Mbavu nini?
Kimwana mtoto mzuri nilomwita hani, asona kiburi kiutiani, nimedata kwake yeye. Upole na uturi wazifa wake, kachori ndiyo rangi yake, ye mke ndiye mume wake mimi.
Karibu sana muse mwenye nyumba. Eti nakwenda muse tena.
Asante sana, asante.
Wewe sio muse. Karibu baba mwenye nyumba.
Yaani haujakosea kuniita baba mwenye nyumba aiza mzee mwenye nyumba. Kwa hapa mjini ukiniita mimi mzee ni mtu ambaye mwenye hela aiza baba mwenye nyumba.
Ah. Kwa hiyo mtu yeyote ikiwa na hela basi ni muse.
Mzee kwetu huko.
Basi karibu muse mwenye nyumba.
Sasa bwana, kuna kitu nilisahau. Ule mkataba wetu umeandika miezi mingapi?
Ilikuwa ni miezi 4.
Miezi 4. Tumeandika miezi 3. Angalia vizuri. Tumeandika 3 kwa niaba ya yule aliyekutafutia chumba na yeye anakata mwezi wake mmoja, na ndio maana nikaandika miezi mingapi? 3, ili kusudi ikishaisha miezi 3 nije tena unipe tena miezi 3.
Sasa pale inakuwaje? Masai inalipa miezi 4. Imetoa shilingi 80,000. Alafu sasa inasema tena miezi 3.
Sasa si aliyekutafutia ina maana yeye kakata chake, ina maana mwezi mmoja kwa hapa mjini akikutafutia mtu chumba naye anakata mwezi huo mmoja, ina maana si elfu ishirini naye kakata 20 ya kwake, miezi iliyobakia na wewe ndio unapanga.
Sasa inakata kivipi? Mimi imetoa miezi 4. Na ile imempa ile mpangaji yako. Ile sinakaa hapa hapa. Sasa imempa hiyo miezi 4 na mimi nakaa kwanza mpaka miezi 4.
Njaa hapa mjini ndio iko hivyo.
Njaa.
Kwa hiyo lazima mtu akikutafutia kitu lazima na yeye akate chake. Hiyo ni njaa ya sisi hapa mjini.
Sasa kama njaa tunakula unashiba.
Sasa si ndio mjini, mambo hayo ya mjini bwana. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo ile jamaa inanifanyia udarali hata mimi.
Hapa mjini Dar es Salaam hii.
Ah, shikamoo sare dalama kudade. Ipo siku kabisa nasemaga kila siku. Ipo siku hata ikitaka kutembea hapa inadaiwa hela. Inadaiwa hela ya kutembea kwa miguu hapa. Kiru. Kweli Monduli hakuna pale ila sare dalama. Gani mbele langu. Unajiura na njaa. Wewe rafiki. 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 Wa. Masai nakuja. Fungua mlango.
Nani? Nani?
Fungua mlango, Masai nakuja.
Vipi? Mbona hivi leo sijakuzoea hivi? Wewe kumbe nao unatumiaga hivi vitu.
Sio leo tu. Yaani Masai toka Monduli natumia mpaka Saradalama. Na ile nimekunywa kwa ajili yako.
Umekunywa kwa ajili yangu kivipi yani? Una maana gani sasa wewe?
Haiwezekani Masai natoa hela ya miezi 4 shilingi 80,000. Alafu kwa mzee mwenye nyumba inafika hela nusu. Kwa nini inanidalalia hadi mimi?
Sasa umekuja kuzungumza ile ganji. Sasa hivyo vitu si vya kawaida hapa mjini Masai, Dar es Salaam ndo mambo yalivyo.
Ina maana Saradalama inafundisha kutumia hela ya mtu bila kufanyia kazi.
Watu ndo wanavyoishi hapa mjini, mambo ya ganji, na usichokijua wewe, mimi hela sijapata. Yule baba mwenye nyumba kanikata hela juu kwa juu.
Inajua wewe usinichanganye. Ile mimi nauamini wewe. Nasema kabisa hii mtu nakaa hapa hapa. Kwa nini inakaa hapa? Alafu najua baba mwenye nyumba na wewe ndio unanipeleka. Alafu nakuja na hela yangu.
Sijapata hela na mimi nilirudi pale kwa ajili ya kuchukua ganji, kanitoa balo usiku. Tumelala njaa humu ndani mimi na watoto wangu.
Lakini kitu ambacho nasema, sawa, unasikiliza Masai.
Nakusikiliza.
Yote ninakuelewa nasema sawa. Unajua kwa nini nasema? Kwa nini nakula hela yangu wewe unafanyia kazi gani?
Ah, kumbe wewe kweli leo umeninywea. Nisikilize nikwambie Masai. Hapa mjini mambo ni ganji. Yaani hata kama utakuwa na hela mnagawana hapo, watu wakishaona utasikia ganji kuona Masai. Na mimi kweli ile hela nilitakiwa mimi nipate, lakini cha ajabu sijapata. Sijui unanielewa?
Hiyo sasa nakuelewa. Hapo kama ni hivyo inaelewa Masai. Lakini sasa ninachosema, Kwa nini ilipeleka hela nusu?
Hivyo vitu vya kawaida Masai. Mimi nishapanga nyumba, baba mwenye nyumba nimempa hela yangu ya kodi, na kwenye udalali wale madalali naye kakata ya udalali. Wewe unasemaje? Haya mambo ya mjini. Wewe unanielewa vizuri Masai?
Sasa Masai nasema hivi, bado hujasema. Inaenda kuongeza kidogo. Inaongeza kidogo. Ikirudi, yani ni mpaka useme. Ile mpaka useme.
Yaani wewe leo unaonekana kabisa unataka kunywa tena kwa sababu yangu mimi, si ndio?
Monduli hakuna fala. Sarudalama mnajidai mnaelewa. Lakini Masai naelewa saidi yao.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Shemeji huyo. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jamani. Karibu.
Asante.
Karibu bwana shemeji.
Asante shemeji yangu.
Karibu sana. Da.
Bwana blaza. Tupo. Wema.
Mimi mzima.
Za siku nyingi.
Salama.
Habari za nyumbani?
Nyumbani bwana kumesalimika.
Hali ya mama?
Hali ya mama bwana mzuri.
Ndio.
Anapika, anafua. Shambani hivi ndo siku moja moja ndo anaenda.
Kwa hiyo bwana shemeji unataka kuniambia mama sasa hivi mzima
sana. Na mimi niko na da. Ngoja mimi nijisogeze. Ndio hii hapa nikatimba. Ingawa daktari amemwambia asifanye sana kazi ngumu.
Sasa kama wasifanye kazi ngumu sasa umemwacha nani?
Kule bwana kuna binti Kokola. Wewe sijui unajua yule binti yule. Kale kasichana kale mwanajumba sijui.
Nafahamu.
Ndio nimemwacha. Nimemwacha yule anasimamia mama.
Ndio.
Ili nikipata mimi sumuni sumuni basi ni kama mambo mengine yanaenda.
Nimekuja kujisogeza kwa siku mbili tatu naenda kumwangalia mama.
Hapana. Mimi bwana ndugu yangu nimekuja mazima, mimi nimekuja kusangala maisha huku. Ili nikipata kitu basi na mimi shemeji yako nimuite na aje kukaa huku. Maana kule nimekaa muda mrefu sana.
Kwa hiyo binti uliyomwacha ndio umemwachia mama anamwangalia.
Hivi mimi nikipata chochote kitu iwe anasaidia kule, unajua bado hajakamilika.
Hapo umefanya vizuri. Maana kumwacha mama peke yake.
Haiwezekani hiyo.
Kwa nini hujanipigia simu? Unajua kabisa hali ya kuwa huku mjini. Kila kitu hela.
Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi. Jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata.